Kuna wakati napitia pitia kakutana na sufi mmoja, yeye alikuwa anamkejeli alimamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kejeli yake alikuwa anasema kwamba mfano wa maneno haya, akishangaa kwa nini Ibn Taymiyyah ameitwa Sheikhul Islam, kwa nini ameitwa Sheikhul Islam hali ya kuwa hajafanya juhudi yoyote katika dini. Kisha akamfananisha Sheikhul Islam na al-Imam Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Zakaria Al-Ansari yeye ni katika, anaitwa pia Sheikhul Islam katika madhhabu ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Amefanya juhudi kubwa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari, amefanya juhudi kubwa katika kuihudumikia fiqhi ya madhhabu ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Huyu Sheikh Zakaria Al-Ansari ni shekhe mkubwa, na miongoni mwa wanafunzi wake ana wanafunzi wakubwa kama vile al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami ni katika miongoni mwa wanafunzi wa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari ambaye amekufa mwaka 974. Kadhalika Shamsuddin Ar-Ramli, mara nyingi wanatofautiana rai. Kuna siku nilisema hapo, ukiona kauli al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami amesema hivi, basi mara nyingi utakuta kinyume chake ni al-Imam Shamsuddin Ar-Ramli. Pia ni katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari ambaye al-Imam Shamsuddin Ar-Ramli amekufa mwaka 1004. Kadhalika katika wanafunzi wake ni Khatibu wa Sharbini, yeye amekufa mwaka 977. Kadhalika Jalaluddin As-Suyuti, al-Imam As-Suyuti maarufu, yeye pia ni katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari. Na Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari katika mashekhe wake wakubwa kabisa ni al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Sawa, al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ni katika mashekhe zake. Sasa akawa anamfadhilisha alimamu huyu ambaye tumemtaja, kuona kwamba huyu ndo anastahiki zaidi kuitwa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari na sio Ibn Taymiyyah. Hajafanya juhudi yoyote katika dini. Akawa anaongea maneno hayo, bali akafikia mpaka akasema tuachane na Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari, tumchukue mwanafunzi wake tu al-Imam Suyuti. Al-Imam Suyuti amefanya kazi kubwa, huyu ndo anastahiki kuliko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa huyu alikuwa anaongea maneno haya, lakini alikuwa hamjui vizuri ni nani Sheikhul Islam, alikuwa hamjui vizuri. Basi angalau hata angefuatilia akajua Ibn Taymiyyah ni nani, wanafunzi wake ni wapi, kidogo angeacha kuandika ule upuuzi ambao kauandika. Ukitaka kujua fadhila za mwanachuoni, mwanachuoni huyu ni yupi, ni nani, angalia pia wanafunzi wake. Sasa miongoni mwa wanafunzi wa alimamu Ibn Taymiyyah kama vile alimamu Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya ambaye amekufa mwaka 751, katika kitabu chake maarufu Zadul Ma'ad, hivyo ni miongoni mwa vitabu vyake ambavyo ni maarufu, Zadul Ma'ad, I'lamul Muwaqqi'in, hakadha. Al-Imam Adh-Dhahabi ambaye amekufa mwaka 748 ni katika wanafunzi wa Sheikhul Islami Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, ni katika wanafunzi wake.
Alimamu Dhahabi tena huyu ni mshafi, yani kuonyesha elimu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Alikuwa kila mwanafunzi akienda kwake yeye anastafidi kutokana na madhehebu yake. Ndio maana akapata wanafunzi ambao wapo katika madhhabu ya Shafi'ia, wanafunzi wengine ni Hanabila. Kwa ile elimu aliyokuwa nayo, ilikuwa wewe ukienda na madhehebu yako unapata faida. Hasa miongoni mwa wanafunzi wake ni Alimamu Dhahabi. Alimamu Dhahabi ni mshafi huyu, lakini amestafidi, amesoma pale kwa Alimamu Ibn Taymiyyah, kitabu chake maarufu Siyaru A'lamin Nubala. Kadhalika Al-Hafidh Ibn Kathir pia ni mshafi huyu, lakini amestafidi sana kutoka kwa Alimamu Ibn Taymiyyah, sahibu tafsir al-Quran al-Azim, kitabu chake kikubwa kabisa Al-Bidayatu wan-Nihaya. Kadhalika Alimamu Al-Mizzi, Ibn Rajab Al-Hanbali mwenye kitabu Jami'ul Ulum wal Hikam, kitabu kikubwa kizuri, hakuna mfano wake katika sharhu ya Arbauna an-Nawawiyya. Na wakina Ibn Muflih, wakina Ibn Abdul Hadi, hao wote ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sasa mimi nilichokuwa nataka niwakumbushe ni namna ya baadhi ya maimamu walivyomwelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wakiwemo maimamu wa madhhabu ya Shafi'ia, na ndio ambao mimi nitakaowataja, yani kuonyesha tu ule ujinga wake kwamba yeye hakumsoma vizuri ni nani Ibn Taymiyyah. Al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid mwenye kitabu Ihkamul Ahkam, sharhu ya Umdatul Ahkam, huyu aliishi zama moja na Ibn Taymiyyah, waliishi zama moja. Walipokutana na Ibn Taymiyyah, alipoona elimu ya Ibn Taymiyyah ilivyo, huyu ni mshafi, akasema maneno haya: lamma ijtama'tu bibni Taymiyata, pindi nilipokusanyika, nilipokutana na Ibn Taymiyyah, raaitu rajulan kulla alulumi baina ainaihi, nikamuona Ibn Taymiyyah, raaitu rajulan, nikamuona Ibn Taymiyyah ni mtu ambaye elimu zote zipo kwenye macho yake. Yaakhudhu ma yurid wa yada'u ma yurid, anachukua anayotaka na anaacha anayotaka. Alikuwa na elimu nyingi, elimu zote, kullu alulum, elimu zote zilikuwa mbele yake Ibn Taymiyyah. Katika maneno yake mashuhuri ambayo kayasema akimuelezea Ibn Taymiyyah nani, akasema ma kuntu adhunnu anna Allaha baqiya yakhluqu mithlak. Akamwambia maneno haya Ibn Taymiyyah kwamba mimi nilikuwa sidhani kwamba Allah tabaraka taala ameumba mfano wako. Mpaka wanachuoni wengine wasema kwamba mpaka leo wanawake wameshindwa kumzaa Ibn Taymiyyah kwa namna elimu yake ilivyokuwa pana na anavyoweza kufanya istinbat na ukali wa hoja. Tulielezea hapa siku moja namna Ibn Taymiyyah alivyokuwa akiwadondoshea hoja Ashaira mpaka wakawa wanamchongea kwa serikali, anatiwa gerezani, wanamchongea anatiwa gerezani, wanamshindwa kwa hoja. Alimamu Dhahabi ambaye ni katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah na huyu ni mshafi, ye akawa anasema kwa kumsifia alimamu Ibn Taymiyyah, wa wasafahu fi ba'd kutubihi bilhafidh alkabir alfaqih almutabahhar wa athna ala dhakaihi wa quwwati istinbatihi raghima annahu khalafahu fi ba'd almasaili kama fi risalatihi an-nasihatu adh-dhahabiyya. Katika vitabu vyake alimamu Adh-Dhahabi Ash-Shafi'i alikuwa akimsifia alimamu Ibn Taymiyyah kwa sifa ambazo ni nzuri, kumuita kwamba ni hafidh al-kabir al-faqih, pamoja na kwamba alikuwa akitofautiana naye Ibn Taymiyyah katika baadhi ya masala, na hili ni kawaida kwa mwalimu na wanafunzi, kwa sababu njia sawasawa ni watu kutokufundishana kufanya taklidi, kwamba kila anachokisema mwalimu ndio hiko hiko. Unaangalia dalili. Kwa hiyo unaweza kukuta muda mwingine Ibn Taymiyyah akakosea katika masala, Alimamu Dhahabi yuko sawa. Kwa hiyo haina haja ya kumfuata Ibn Taymiyyah, ikiwa wewe umeiona kwamba hii ndiyo sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo Waislamu wanavyotakiwa wawe, si kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba mimi ni Shafiia. Hata kama alimamu Shafii amekosea, yeye ni mwanadamu, uyusibu yukhti, anapatia na kukosea, lakini watu wanang'ang'ana naye, tutakufa naye. Hata kama kakosea, huyu ni wetu, hatumwachi. Hii sio sawa. Alimamu Ibn Kathir ambaye pia ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, yeye anasema alikuwa akimsifia Ibn Taymiyyah, kana yuthni alayhi kathiran wa yu'adhimuhu fi musannafatihi, alikuwa akimsifia sana Ibn Taymiyyah na akimuadhimisha katika vitabu vyake kama vile Al-Bidayatu wan Nihaya. Wayadhkuruhu daiman bilaqabi Sheikh al-Islami, na akimtaja daima siku zote akimuita Sheikhul Islam. Kwa hiyo mshafi huyu Al-Imam Ibn Kathir yeye ndio ambaye kamuita Sheikhul Islam, alikuwa akimsifia kila anapomtaja anamuita Sheikhul Islam. Sasa wewe ajabu ni ipi kwamba ameitwa Sheikhul Islam, wewe unashangaa kwamba hii haimfai, hajafanya khidma yoyote katika dini. Al-Imam Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye tumesema huyu ni mwalimu wa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari, ambao yeye ndo anasema huyu alioiona meseji yake, anasema kwamba huyu ndo anastahiki kuwa Sheikhul Islam na sio Ibn Taymiyyah. Sasa mwalimu wake anasemaje? Al-Imam Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika tarjama yake ya kumwelezea Ibn Taymiyyah kama katika Ad-Duraru Al-Kamina akasema, wa kana al-kalamu fi Ibn Taymiyyah yahtaju ila mujalladat, yani nikianza yamekuwa maneno kuhusiana na Ibn Taymiyyah yanahitajia mijallad, si mujallad mmoja tu kamuelezea Ibn Taymiyyah, inahitajia mijalladat. Kisha akasema walmu'tamadu annahu kana shaykh al-islami, na lenye kutegemewa, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema lenye kutegemewa annahu kana shaykh al-islam, yeye alikuwa ni sheikh wa Uislamu, wa anna fadailahu la tuhsa, na kwamba fadhila zake hazidhibitiwi. Sawa. Wa annahu ukhidha bima afta bihi min tilka almasail alkibar, na yeye aliadhibiwa Ibn Taymiyyah kwa yale masala ambayo aliyatolea fatwa ambayo niliyazungumzia. Kwa hiyo alimamu Ibn Taymiyyah ni Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmadu Ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimishqi. Na sio kwamba sisi mawahabi ndio tunamuita hivyo, hapana. Tangia enzi hizo maimamu walioishi naye na waliokuja baada yake walikuwa wakimuita kwamba yeye ni nani? Ni Sheikhul Islam. Kwa hiyo si sawa kuwadogodesha na kuwadharau wanawachuoni. Nyama za wanawachuoni ni sumu. Yoyote atakayewasema basi ataivuta hiyo sumu. Hawa ni warithi wa mitume. Sawa? Kwa hiyo tunapowaongelea tuwaongelee kwa adabu na tuwe na insafu. Tuwe na insafu. Hata sisi pia ni mashafi, mbona hatusemi vibaya mpaka kuwatukana, kuwakejeli, kuwadhalilisha? Na pindi tunapowaongelea maimamu katika Shafiia tunawaongea kwa adabu na kuchunga heshima zao. Pale walipokosea tunasema kwamba hapo wamekosea, sahihi ni ipi, lakini bado heshima yao inabakia pale pale kwa kila Imamu Nawawi na maimamu wengine. Lakini si sawa kuwadogodesha wanawachuoni. Hii ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kunyimwa riski katika elimu yake.